Ni taarifa ya utata na masikitiko pale kwa familia ile. Kwingineko, madaktari kwenye hospitali kuu ya Kenyatta wametangaza ufanisi uliofanywa katika upasuaji wa kupunguza uzani wanaosema kwamba ni wa kihistoria nchini Kenya. Upasuaji huo kwa kimombo kama bariatric surgery umehusisha mgonjwa mmoja aliyekuwa na uzito huu kilo 176, kilo 176.
Swala la uzani wa kupita kiasi kwa muda limekuwa tatizo la kimatibabu nchini Kenya. Mazoezi yakifeli kutoa suluhu, na madaktari hospitali kuu ya Kenyatta sasa wametangaza kung'amua fumbo hilo kutumia upasuaji.
We know as Kenyans are becoming more, living more sedentary lives. More Kenyans are getting diabetes, they are getting obese, they are getting hypertensive.
Mgonjwa wao kwenye upasuaji huu amekuwa John Muthama akiwa na uzani wa kilo 176 kabla ya upasuaji.
He had many other multiple problems. He really needed this surgery and he could not afford private practice.
176 kilograms is not every other kilos you see. This is something that many of us have not seen. And luckily, our surgeons here managed to do a feat that has not been done in this country.
Asilimia 80 ya utumbo wake uliondolewa kama njia moja ya kupunguza kiwango cha chakula atakachokila atakapopona. Madaktari hawa wanakisia matibabu yao yanagharimu kiwango cha mara tatu chini ya ada inayotozwa kwenye hospitali za ng'ambo kama India. Wanasema pia manufaa si kupunguza uzani tu, ila kushughulikia kiwango cha sukari mwilini, shinikizo la damu na matatizo ya viungo. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, naomba uniruhusu kidogo nipumzike, lakini usiondoke, nitarejea ukiendelea kutafakari hayo ya.